Karibu kwenye video ya leo ambapo tutaangazia mada muhimu, UKIMWI. Unapokuwa, ni muhimu kujifunza jinsi ya kujilinda na kuelewa UKIMWI ni sehemu muhimu katika hilo. Shirika la Afya Ulimwenguni lilitambua UKIMWI kwa mara ya kwanza mwaka wa 1986. Kisha mwaka wa 2000, wakati wa mkutano wa milenia wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, viongozi wa ulimwengu waliweka miradi mahususi ya kukomesha na kusitisha ueneaji wa VVU. Kufikia mwaka wa 2022, kulikuwa na maambukizi mapya milioni 1.3 ya VVU, huku watu milioni 39 wakiishi na VVU. Na cha kusikitisha zaidi, watu 630,000 walifariki kutokana na magonjwa yanayohusiana na UKIMWI. Kwa hiyo, hebu tuchambue maradhi haya. VVU ni virusi vinavyodhoofisha mfumo wako wa kinga. UKIMWI ni hali inayoweza kutokea pale mfumo wako wa kinga mwilini unapodhoofika sana kutokana na maambukizi ya VVU. Sasa, huenda unashangazwa na jinsi UKIMWI unavyoenea. Kwa kweli, husambazwa wakati majimaji fulani kutoka mwili wa mtu aliyeambukizwa yanapochanganyika na majimaji ya mtu mwingine. Lakini usiwe na hofu, hauenezwi kama mafua na huwezi kuyapata kwa kuwa karibu au kumgusa mtu mwenye UKIMWI. Hata hivyo, kufanya ngono bila kinga na mtu aliye na virusi vya UKIMWI kunaweza kusababisha maambukizi. Sasa, hebu tuzungumze kuhusu watoto na UKIMWI. Kwa kawaida ni nadra kupata watoto walio na UKIMWI, lakini kuna uwezekano mdogo kwamba mtoto anaweza kuambukizwa wakati anapozaliwa ikiwa mama ana UKIMWI. Aidha, vijana wanaoshiriki ngono bila kinga au kushiriki sindano wanapotumia dawa za kulevya wanaweza pia kuwa katika hatari ya kuambukizwa. Habari njema ni kwamba kuna njia za kupunguza hatari ya kuambukizwa VVU. Mbinu moja thabiti ni kutumia mpira wa kondomu wakati wa kufanya ngono. Zingatia hii kama kujihami kwa vita. Upimaji wa mara kwa mara pia ni muhimu. Ni kama kuangalia hali ya afya ya timu yako ya shujaa ili kuhakikisha iko imara. Ni muhimu kuwa na watu wanaosaidia ambapo vijana wanahisi salama kujadili matatizo yao ya kupimwa. Tuwe wasaidizi, sio wahukumu. Kumbuka, vijana wengi wanaogopa kuhukumiwa linapokuja suala la upimaji. Kwa hivyo, tukome tabia hii. Sasa, tuseme uko katika hatari kubwa ya kuambukizwa lakini huna VVU. Kuna ngao inayopatikana ili kukukinga dhidi ya virusi. Na ikiwa unadhani kuwa umewekwa katika hatari, kuna dawa, lakini lazima imezwe ndani ya saa 72. Kwa hivyo, mashujaa wangu vijana, ni jukumu la kila mmoja wenu kujilinda. Kama vile unavyojifunza hisabati na sayansi, kulinda afya yako ni muhimu vile vile. Hebu tuahidi kuwajibika kwa afya zetu na kushiriki ujuzi huu na marafiki zetu. Kwa pamoja, tunaweza kufanikiwa kukomesha UKIMWI ifikapo mwaka wa 2030. Kumbuka, una uwezo wa kuzuia VVU au UKIMWI. Tukomeshe UKIMWI ifikapo mwaka wa 2030.